Guys, good morning to you all. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love, support. And guys, I'm back with another new video. Kabla tujaenda mbali guys, hope mko fiti, mimi niko poa. Make sure guys umepiga like katika hii video. Kumbukeni guys, unapo like hii video huwa unaisaidia kusonga ikaweza kufikia kila mtu guys. For the returning subscribers, manzini nasema ni asante. I really appreciate you guys. Nasema ni asante guys, na mkuwe na siku njema na mchana mwema mnapoendelea kuwatch hii video. Watu wangu ninawapenda. And guys, hope mko lada kwa ile story inayowaambia kana kwamba hizi vitu zinazoendelea ni vipindi. Sasa guys, tunapoongea tu hivi, kuna mwingine pia naye ameanza tena kipindi, pia yeye amekidnapiwa guys. Vile tunaongea tu hivi guys, Moha Classic pia yeye amekidnapiwa. Oh my God. Anyway, hawa watoto let me call them. Wacha niwaite watoto juu yeye Moha kwanza, yeye anapenda sana kuwa mtoto. So huyu mtoto mwenye anaitwa Moha Classic ameweza kukidnapiwa. Niliona jana pia naye ameposti akasema Moha Classic amekidnapiwa. Sasa nikashindwa, ni yeye tu ndio mwenye channel, yeye tu ndiye amejiposti na yeye tu ndiye anasema amekidnapiwa. Anyway, mwende tu msaidie tu Moha. Moha amekidnapiwa na akasahau. Hata kuna mafani wenye walimuona Utawala, hata fani mwingine amecomment tu pale. Kwanza huyo fani alikuwa anashindanga hapa kwa channel yangu. Guys, huyo fan alikuwa anashindanga hapa kwa channel yangu akicomment vibaya, akisema mimi nasema uongo. Kwanza akinipasha akisema nasema mbaya, niwache kuharibia wengine jina, niwache kunini kuongea mabaya, ni ukweli mtoto wa Bella amekidnapiwa nini nini. Nikajaribu kumweleza, nikamwambia tu hizi ni vipindi, hizi ni vipindi. Lakini ile jambo lenye limemshangaza ni Moha tena kuposti pale ati amekidnapiwa. Wa! Nakwambia huyu nini fan amemjibu hapo, akaandika hapo comment kubwa sana. Akasema umekidnapiwa wapi na tulikuwa na wewe, nilikuona Utawala kwa club kama umevaa kofia. Na ni ukweli Moha hajakidnapiwa. Moha hata mimi mwenyewe jana nimeona Moha. Sasa ninashangaa kama aliposti jana amekidnapiwa na nilimuona jana, na kuna fani mwenye amemuona juzi Utawala ndio wa. Yaani ni jambo la kushangaza guys. So mkuwe werevu watu wangu. Si ati ninawachukia, mimi si ati ninawachukia, but pia tuangalie hii mambo ya kushinda tu. Sasa hii tukiangalia tu hivi, almost watu wengi ma content creator wa Royal Test wengi wao wamekidnapiwa. Hivyo ndio wanasema ati wamekidnapiwa. But guys, hizi tu ni vipindi. Sasa hii ni msimu wa vipindi za kukidnapiwa. Mutaaktiwa vipindi za sasa ni msimu wa vipindi za kukidnapiwa. Hiyo nini itakuja epite tena kukuja kitu ingine guys. Lakini kwa sasa hii tunacheza na zile vipindi za fanya nini za kukidnapiwa. Vile mliona tu guys jana tu inasemekana baby Jordan alipatikana. Sorry, niliwaambia Baby Lucky juu mimi yenyewe mimi nilikuwa najua tu ni Baby Lucky na msichana wa nyumba ndio walikuwa wamefanya nini, wamekidnapiwa. But kama pia kuna mtoto mwingine ni sawa, but hata kama kuna mwingine mjue ile ni kipindi. Juu hata huyu mtoto mliona penye alikuwa amelala guys. Mnataka tu mniambie, Huyu mtoto penye analala, huyu mtoto ati mwenye kumkidnap ako na time ya kumuosha, kumubadilisha nguo, Yaani anambadilisha nguo, esitoshe pale penye amemlalisha, yani ametandika tu at least kukue kusoft mtoto asifinywe. Alafu gaidi alijua tu anakuja kuchukua hiyo mtoto hiyo masaa, akakosa kupotea na mtoto yake, akawacha mtoto tu hapa akalala. Juu hakuna gaidi mwenye alipatikana pale, kidnapper yote mwenye alipatikana pale guys. Ama nyinyi mliona kidnapper yote? So kidnapper alijua tu saizi wanakujia mtoto juu kama ni ukweli alikuwa amemkidnap, sangetoroka na huyo mtoto. Na kwa nini masaa ya huyu mtoto apatikane, mbona alipatikana kama tu amelala? Nyinyi mliona huyu mtoto akiwa na stress? Mliona tu huyu mtoto akiwa na stress?
Alafu unapata tu mjinga na comment tu pale ati Mungu tu ni mwema, huyu mtoto imagine hata hajainyeshewa na mvua. Guys, sasa Nairobi ni wapi yenye hakunyeshi? Hata sio Nairobi peke yake. Mvua tangu esemekana hao watu wamekidnapiwa, si 2 weeks zimepita. Hamjaona mvua ikinyesha, na mnaona tu kwenye watoto wanatafutwa kumejaa mamaji na mamatope. Lakini mnaona tu ati mtoto hajainyeshewa. Unajua vitu zingine guys, hata bila kulazimishiwa, simutumie tu akili tu na mtaelewa guys. Jui guys tu ni kutumia tu akili. Sasa basi Moha ameweza kukidnapiwa pia yeye, na kuna fani wengine walikuwa wanamwambia sasa hiyo nataka pesa ngapi? Yaani juu anajua tu vizuri wale mafani werevu wameshajua hizi ni vipindi. Hizi ni vipindi guys. Muamini msiamini, imagine hizi ni vipindi. Hizi ni vipindi na zitawa cost. Mwingine naye anakuja akuniambia ati mbona kama unasema Turkana tuitishanga pesa, mbona sasa hivi hajatuitisha pesa? Guys, ndio nianze kuwakumbusha nikamwambia hii ni kipindi. Tuke tayari walikuwa wameshaingia live kama wanakusanya pesa. Ati Mofa alikuwa ameitisha sijui 50,000, sijui akarudi 100,000, sijui nini nini, na wakaingia live. Ndio nilikuja kuona tu watu wanaibiwa pesa. Na Tuke walipogundua sasa nimeanza hiyo mambo ya kusema ati wanaitishanga watu pesa, that's why hamjawaona tena wakiingia live. But bado kama ni live ya kuitisha pesa wataitisha tu. Si mmeona sasa saa hizi kila mtu akisemekana akipatikana anapelekwa ndani hospitalini. Unatarajia hizo bill zitalipwa na nani? Na wewe abaya hakuna hospitali wanapelekwa. Ikifika ni mambo ya kwenda hospitali huwa tunafanyanga tu hivi guys. Mnaendanga tu kwa hospitali, mnaongea na daktari, mnalipa kitanda pale shilingi 500 ama 1000. Unalala hapo for that minutes, mnachukua video ya that minutes ama 25 minutes, mnaambia tu daktari kuna kitu nataka tufanyie tu kwa hii kitanda, mnachukua tu video. Hapo hata wengine pia nyinyi mlituona na Mama Gift tulienda tu pale hospitali ndio tuwaonyeshe vile watu huenda hospitali. Juu mlikuwa mna complain, wengine mnasema ati oh, kama cha mnadanganya, mtu hawezi enda hospitalini na akapewa kitanda alalie kama anaenda kuact hapo. Tukawaambia inawezekana guys, na tukaenda tu vizuri ndani ya hospitali, mimi na Mama Gift tukajifanya Mama Gift analazwa pale ya, na tulilipa only 500 shillings kwa hiyo hospitali. Na hiyo hospitali ndio Tuke alikuwa amezoeanga kufanya nini? Kupeleka watu pale, mnalazwa hapo kidogo, mnapewa nguo za hospitali, mnatafuta mtu wenu mnamvalisha, anakaa kama daktari. Hivyo ndio kunaendanga watu wangu, lakini wengine hamtaelewa. So nyinyi mtaonyeshwa tu hapa sasa ndio huyu Truke sijui ako hospitalini, sijui nini nini, ndio huyo mtoto amelazwa hospitalini. Guys, hapo tu mnapelekanga mtu, mnalipa tu for 20 minutes ama 1 hour venye mtasikizana. Nyinyi hata mnaweza kuchukua kuamua tu mnunue maji yenu, maji ni only 500, mfanywe ni kama mtu mwenye anawekwa lakini habadungi shindano. Hata ukidungwa tu lakini habadungi shindano, jua sio mgonjwa, banafunga tu hapa ka plaster guys, unawekelewa tu ile ka pipe ka maji. Nyinyi mkiwa tu kwa wajinga mnaona tu enyewe ndio hiyo drop ya maji inaonekana, lakini kumbukeni ni kuchukua tu video, then ikiisha video yao, mnazima kamera, mnatoa vitu zenu na mnafanya nini na mnaenda. So si ati ni kwa ubaya guys, mimi ninawaambia ukweli, hizi ni vipindi. Sasa ni msimu ya watu kukidnapiwa, wale watu ma content creator, wale wenye ambao wanataka pesa kutoka kwenu, wale wenye ambao guys wanataka kuchukua attention yenu. Na guys watu wameshajua. Kama saizi venye mnasikia tu kama Mofa yeye anasema sijui mkolongo mkolongo mkolongo, wameshajua watu wengi huko kwa online mnapenda sana vitu za giza, mnapenda uchawi. Yaani watu wamekataa Mungu kabisa, wanapenda ma shortcut. That's why unaona yeye sasa Mofa amekatalia hiyo neno mkoronga, na mtaona tu Mofa akitoka tu hapa akifungua tu channel yake na apate mafans wengi wale wenye ambao wanapenda uchawi. Ndio mliona wakati ambapo nitoa kwa Tuke, watu wengi walitaka sana kunifata juu walikuwa wanajua tu nitawapatia dawa sijui ya kushika wanaume, sijui nitafanya nini, vitu zenye hata mimi labda sijui. Unapeanga, yani unaweza pewa kitu oactic nini party fulani, but hata endani na wewe guys. So Mofa saizi mnasikia hata yeye ameanza kujitetea akisema ati sio yeye sasa, ni zile ni wakurunga ndio wanafanya nini, wanamtumia.
At least pia ajaribu kutengeneza jina yake. Vile mliona tu Afande Mary pale, wamejaribu tena kumtengenezea jina juu kila mtu hataki kutoka pale kama jina yake imefanya nini? Imechafuliwa. So hata Mofa guys, mtakuja kumpenda baadaye juu jina yake atakuja rekebishwe, na Mofa ana ubaya yote. Mofa ni party amepewa act hivyo, yeye ni kama anatumika na wachawi, yeye anatumika na mapepo. So Wakulunga, mimi hata sijui Wakulunga ndio na maisha ya mapepo, lakini sasa Wakulunga kwa saizi ndio wana control ati Mofa. Sasa ati Mofa sasa si yeye. Kwa hivyo msitarajia ati Mofa atafungwa, imeshasemekana Mofa si yeye, sasa ni Wakulunga ndio wanafanya nini? Ndio wanamtumia vibaya. Just imagine Wakulunga wanatumia Mofa vibaya. Lakini wacheni niwaambie, hakuna kitu inaitwa Wakulunga, hakuna kitu kama hiyo guys. Hakuna kitu kama hiyo hata. Ile ni kipindi, ni venye Mofa yeye alipewa hiyo nini character act namna hivyo. So ndio mnamuona tu guys, ajipaka afanye nini, afanye nini. Juu hata yeye anafanyaga saa zingine inafika to one extent hata yeye mwenyewe anaanza kucheka, anapiga kicheko. Juu hata yeye anaona anafanya vitu funny guys. Yeah, anafanya vitu funny. So, mimi nataka tu mniambie guys, nani anaweza kukidnapia mtoto wako ama mtu wako anaenda tu ati anamweka life mzuri nini? Guys, no. No, hapo tu hata kama ni kipindi hapo walikosea basi wangejaribu. Juu hata tukiona tu pale Baby Linet venye walikidnapiwa na Bera, pia tulipata tu ati siku ya kuendea wanapata tu mtu amekidnapiwa. Wamepewa nafasi saa ngapi ya kuvaa manguo, majaketi, wamepewa saa ngapi ya mtoto ati wamvalishe bosoli, wamvalishe yani majaketi nini nini. Hey guys. Anyway, tusikubali sana watu wachezee sana akili. Vipindi tu muwatch, sijawakataza kuwatch, muendelee tu kuwatch. Sasa mngojee kipindi upcoming inakuja kwa Moha Classic TV. Moha Classic TV pia naye ametangaza msimamo, amekidnapiwa. So guys, yeah, mumweke kwa maombi. Moha wetu ni mtoto mdogo sana, by the way tokangi 20 years, mumweke kwa maombi, mumwombee sana. Ametangaza msimamo, amekidnapiwa. Juu sasa ameona hii kidnapping ya Jane inaelekea kuisha, pia yeye akaona akidnapiwe. Juu ameona sasa hii vipindi za kidnapping guys ni kama zinabamba sana. Na wale wenye mnaniombea sijui hata mimi nitakidnapiwa, watoto wangu watakidnapiwa, ni sawa. Kama ni mapenzi ya Mungu nikidnapiwa guys, kama ni mapenzi ya Mungu nikidnapiwa ama mtoto wangu akidnapiwe, bado tu yo Mungu tu mwenye atakuwa ameruhusu hayo yote, bado tu ataona vile atashughulika. And now like the video, subscribe guys, ninawapenda. I love you. I wish you a nice day. Sindeni poa.